Niombe kura za kwangu mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Daktari Emmanuel Nuwas ambaye anaenda kusimamia ilani ya uchaguzi kwa maendeleo ya Mbulu Vijijini. Naomba mikono juu. Kwa upekee niombe kura za Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa na ambaye ataenda kufanya mambo ya kipekee kwa maendeleo yetu. Tuna Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa wazima na kufika kwenye mkutano huu, lakini vile vile kuweza kufanya uzinduzi huu kwa namna ya pekee sana. Naomba tumpigie Mwenyezi Mungu makofi, shukrani nyingi. Lakini vile vile naomba nikishukuru chama changu chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati kuu na halmashauri kuu kwa imani ambayo umetupa sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Naomba tuwashukuru kwa makofi mengi sana. Niwashukuru na nikushukuru wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni yetu wa jimbo la Mbulu Vijijini. Hakika imefana sana. Asanteni sana wageni wote na wananchi wote na kila mmoja aliyejitokeza. Naomba tujipigie makofi mengi sana. In ai in baba nehaye wa masomba nufrim khemer mukuram yani soreta bengauti tesi na selewale le muktu o tangau kita ban muktu itangau kura rongi firim khemer mukate disa gauti tesre na se ar ko nufririm disa ung hani sere dala are baram maishor e dala are baram maishor al madiwani le maishor Mama Samia dala are khemer kawasan balalalis maishor nirwat masih hasu ar maendeleo onge. Makofi mengi sana kwa Mama Samia. Asanteni sana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yaani jamaa kama vile yule Mwarabu alikuwa anatangaza goli la Simba lile la Kiarabu. Anasema halwa halwa halwa, goli halwa. Naomba wote tusimame mzunguko. Kaka sasa simama upande huko mgombea. Shika mkono wake. Mimi kazi nilizopewa hapa mbili. Kwanza nimeambiwa nikukabidhi ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Utaipokea wewe na mke wako. Hichi ndio kitabu cha kijani. Makofi mengi kwa CCM. Ikifika mahala ukaahidi mambo mengi kuliko yaliyomo humu, ukashindwa kutekeleza, ni wewe. CCM hali zake hizi. Ukijiongezea mzigo kwamba utakuwa unampikia kila mtu nyumbani kwake, sijui utapanga siku za kwenda kuwafulia wananchi, hayo ni mambo yako, lakini ya muhimu yako kwenye kitabu cha kijani. Makofi na vigelegele. Haya, Asia, nakwambia Nuwas, usipokuwa mkali shauri yako. Lazima uwe mbunge mkorofi. Wananchi watapata raha, viongozi wengine watakuona wewe nuksi, potelea mbali. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Usione sisi tunahesabu tu mbunge wa miaka 15, mbunge wa miaka 20. Tumepambana na watu wajinga, hatujawaachia. Usicheke nao hata kidogo. Mtu anaonea wananchi, anaomba rushwa, anawadhulumu watu, watu wanadhulumiwa mashamba, viwanja wanadhulumiwa, wamekaa. Haiwezekani. Pambana na watu wa namna hiyo bila woga, na wakujue tangu siku ya kwanza kwamba wewe ni mtetezi wa wanyonge. Kaa. Ukiyakubali hayo ninayokueleza leo, mambo yako yatakwenda. Haiwezekani bwana. Nchi hii ina baadhi ya watu wachache wakorofi, wanataka watu wagumu. Mimi nimepiga marufuku mpaka baadhi ya nyimbo za muziki. Ukiwa kiongozi lazima ujiheshimu. Nataka niwaambie wabunge, kuweni wakali kwa watendaji wa serikali. Kuna baadhi ya watendaji wa serikali, mtendaji wa kata tu au mtaa, akipata cheo tu anatembea kavimba kama ana majipu. Ukimuuliza nini mtendaji? Watendaji wa namna hiyo hawatufai. Chama chetu kinataka nidhamu. Ukiwa mtumishi wa umma lazima uwe na heshima. Mambo viongozi muyasimamie. Samia anafanya kazi za kitaifa na kimataifa. Kazi za hapa ni za kwetu, tusikwepe. Hawezi kwenda kila mahali, ndio maana wawakilishi wake tupo. Lakini viongozi hatuchagui malaika, tunachagua viongozi ambao ni binadamu. Mwenyekiti wa chama, katibu, ni lazima tuwe na msimamo na tuwe na uwezo wa kuwasimamia viongozi wetu. Tukiona kiongozi anakengeuka, adhabu yetu isiwe ni kuhukumu tu, tuwe na kipindi cha kurekebishana. Bwana, huku unakokwenda siko.
Huku unakokwenda hapana. Msimamo, mstari ni huu. Tukifanya hivyo tutakwenda.
Hivi tunaposema ilani huwa ni nini? Ilani ukiwa ni mwalimu alafu unajijibu mwenyewe unasema ni makubaliano au mkataba kati ya wananchi na serikali na chama. Kwamba safari hii katika harakati hizi za kuomba kura za nafasi zetu zote tatu wilaya ya Mbulu, nafikiri tutafanya vizuri kabisa. Hii inatokana na kazi njema ya utekelezaji wa ilani iliyofanywa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Utekelezaji wa ilani wa miaka 5 iliyopita, kwa sababu ilifanikiwa kwa mafanikio makubwa, hiyo ndio itakayotusaidia sisi kuendelea kupata kura nyingi.
Kwa sasa tunachohitaji.